Afisa mtendaji wa kata ya Rwamgasa wilaya Geita mkoani hapa Emmanuel Alfonsi amepongeza hatua ya msimamizi wa rashi ya Bingwa yenye mfumuko wa madini ya dhahabu Hussein Makubi maarufu Mwananyanzara kwa hatua ya kusaidia ujenzi wa nyumba ya kikongwe Remi Kobe mwenye umri wa miaka 70 mkazi wa kijiji hicho. Afisa mtendaji huyo amesema kuwa hatua hiyo ni mfano wa kuigwa na migodi mingine yenye leseni ambazo imewekeza shughuli za uchimbaji wa madini katika kijiji chao, na kwamba kikongwe huyo alikuwa akiishi kwenye nyumba isiyofaa mpaka msimamizi huyo alipomuona.
Majina naitwa Emmanuel Masuma Alphonse, ni afisa mtendaji wa kata ya Rwamgasa, lakini pia tumefika kwa huyu bibi ambaye alisaidiwa na mgodi wa Bingwa, na msimamizi wa mgodi huo ni Hussein Makubi alimaarufu kwa jina la Mwananyanzara. Awali huyu bibi alikuwa anaishi kwenye hii nyumba kama mnavyoiona, lakini pia alipopata changamoto aliona mgodi akaomba, mgodi ukaja ukamjengea nyumba ya kisasa kama ambavyo mmeiona ndugu waandishi wa habari, ili aweze kujistiri. Na mpaka sasa hivi huyu bibi hapa anaishi na mjukuu wake ambaye ni mtoto wa mwanaye aliyefariki, na mjukuu huyo anasoma, lakini pindi mahitaji ya kishule yakipungua huwa anaenda kuona mgodi wanamsaidia, na mpaka sasa hivi mgodi unaendelea kumsaidia ili mtoto yule ambaye yuko shule aweze kusoma.
Obeja akanibekeja yawiza naluhile no īyī.
Na mgodi ni ushukuru kwa sababu unaendelea kumpa ushirikiano, lakini hana kipato kikubwa sana kwa sababu kama mnavyomuona bibi umri wake umeenda, ila mgodi unaendelea kumsaidia.
Lūmuseka kabīlī ūnizengela īyeniyo nane nūbona hakūgisha mpaka nahaha yīyo yūleba lūlū amatafali amabati aho nahaha īlīho nūnyango nahaha nalīnayo nīgīko.
Ukazengerwa na nani?
Ng'wananyanzala obingwa.
Mgodi ki?
Akizungumza na wanahabari waliofika kwenye eneo hilo zinakofanyika shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu, katibu wa rashi hiyo Marugu Magesa amewaeleza wanahabari hao kuwa licha ya kusaidia kikongwe huyo, pia mgodi huo umeweza kusaidia vitu vingi kwenye jamii inayowazunguka.
Ni kwamba tumeweza kujenga vyumba vya madarasa 11 katika shule za msingi Rwamgasa, Mwenge na Isingiro. Tumejenga zahanati tumejenga wodi ya wazazi zahanati ya Rwamgasa. Tumefanya ukarabati jengo la polisi na huduma mbalimbali za jamii hapa inayotuzunguka. Kiwepo watu binafsi, kama kuna mama mmoja hapa nafikiri mtamuona, mzee tumemjengea nyumba ya milioni 5. Kwa hiyo kama ni maendeleo tumejitahidi kushirikiana na jamii ya hapa na kujua matatizo yao na tumeweza kutoa nani. Tangu mama ameanza kazi hii urais, kwa hiyo tumeendelea kufanya kazi vizuri na tunampongeza sana kwa juhudi zake pamoja na waziri wake wa madini, kwa sababu tangu wameingia hatujapata kitu chochote ambacho labda kinatukwaza, ukiondoa matatizo madogo madogo ambayo changamoto za umeme kukatika mara moja moja na nini. Kwa ujumla mimi niseme tu niwapongeze wana marehemu amewaacha na wanaendelea vizuri.
Kutoka mkoani Geita, mimi Po Kayanda, Mohabu TV.